Dada wa Diamond ameweza kutusanua na kutupa ule umbea na ubuyu ambao Mbosso na Yammi walikuwa wanauficha kwa muda mrefu sana, kwa sababu unakumbuka Mbosso juzi kati aliweza kuingia Insta Live na alikuwa anaulizwa maswali mengi sana na mashabiki zake, lakini kubwa kuliko lilikuwa ni swali kuhusiana na mahusiano yao mapya kati ya yeye na mtoto Yammi kutokea kwenye lebo ya Nandy ya African Princess. Sasa majibu ya Mbosso yalikuwa ni kwamba yeye Yammi anamchukulia kama dada yake, tena rafiki yake wa karibu, lakini pia kama msanii mwenzie. Na hivyo hivyo kwa Yammi naye pia alikuwa na respond hivyo hivyo kwa kusema kwamba Mbosso ni kaka yake, lakini pia ni mshikaji wake na msanii mwenzie. Lakini guess what? Esma akaamua kumwaga ubuyu, lakini pia nawaambia kama kina Juma Lokole na wale watu wa mashwashwashwashwa, yani katika upande mzima wa kuhakikisha kabisa kwamba ule ubuyu exclusive unaweza kupatikana. Basi issue iko hivi, yani Yammi na Mbosso, kubali ukatae, issue iko exclusive once again kwamba hawa watu wameweza kurogana kimapenzi. Esma aliweza kuzungumza neno hilo, yani tafsiri ya Mbosso na Yammi wameweza kurogana ilikuwa ni tafsiri ambapo yani wameweza kurogana kwamba wanapendana na wapo katika serious relationship. Yani kwa sasa hivi Mbosso ukimgusa Yammi ama Yammi ukimgusa Mbosso wake, basi nafikiri utakuwa unalitafuta la kusema. Kwa hivyo kama ni kwa wale wadada wadada waliokuwa wanaingia kwenye DM ya Mbosso na kama ni kwa wale wakaka wakaka waliokuwa wanaingia kwenye DM ya Yammi, basi wamekwisha, kwa sababu penzi paja tia neno usutwe. Mbosso binti Yammi kutokea African Princess. Sema tukutane kwenye comment. Je, unahisi couple ya design hii inaweza ikadumu kweli we? Tukutane kwenye comment, ushauri, maoni. Sema hii ni Hatuboy Media once again, King Misha Salama Talent, King of Vogue 98, kodi ya wenye nyumba ndio hiyo inakaribia, tusisahau kuweza kulipa. Noma sana.